Makao makuu ya kata hapa, kituo cha afya ilikuwa kijengwe hapa hapa, ushahidi matofali yapo na eneo lipo limeandaliwa, lakini imekuja kutokea sintofahamu kwamba kituo kinahamishiwa Mwanduighembe.
Tumelipishwa michango kila kaya 30,000. Hatuna chakula ndani, tunauza mpaka vyakula. Kituo cha afya kiko mbali Sepuka. Tunapata maathari baada ya kupata ujauzito.
Hapa hapa si tumechangishwa, wake zetu wamepigwa na wapo wengine waliyefungwa kwa sababu ya kituo cha afya hapa.
Hiki kituo ghafla bila taarifa yoyote, na hatukusikia labda kuna mihutasari iliyokuja kupiku, mihutasari ambao watu wote wanajua kata nzima. Basi ikawa kituo kimehamishwa.
Maamuzi ya kujenga kituo ni sisi WDC ndio tulikuwa tuna maamuzi kwamba sekondari iko sehemu fulani, kituo cha afya kiko sehemu fulani, tutajenga kwa pamoja. Lakini la kushangaza tukaambiwa kwamba kinajengwa magharibi ambapo sisi hatujakusudia.
Tunapoenda kutekeleza majukumu yetu tunapata changamoto kupitia michango ya wananchi waliochangishwa, wakisema kwamba wao hawatatusikiliza mpaka waone hatima ya fedha zao imefikia wapi.
Wote unaowaona hawa wamechukizwa na kitendo hiki, wakina mama hawa watakwenda wapi? Nilikuwa naomba hilo ni kwamba viongozi wafuatilie mgogoro huu ili uweze kuisha.
Hakuna kituo kilichohamishwa. Akisema kwamba kuna kituo kilihamishwa ni kama vile kituo kilipaswa kujengwa A, baada ya kufika A maamuzi yakafanyika kwamba kikajengwe B. Tuko katika programu ya kujenga vituo vya afya kwenye wilaya yetu. Tangu kupatikana kwa uhuru mpaka mwaka jana tulikuwa na vituo vya afya vitatu. Ameingia Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, tumepata fedha ya kujenga vituo vya afya sita ya mwaka mmoja, na vituo hivi tunajenga kulingana na priority, wapi kuna watu wengi, na kuna kata ambazo tumezipa umuhimu kwamba ziwe kata za mwanzo kutokana na uhitaji wa huduma hizo. Miongoni mwa kata tulizozichagua ni kata ya Ndulungu, kata ya Urugu, kata ya Tegelo, kata ya Mtoa na kata ya Kisiriri. Na kila ambapo tunajenga kituo cha afya tunajenga pale ambapo kituo kikikaa ni senta ya kata, kwamba kitaweza kuaccommodate kata nzima. Kata ya Ndulungu ina vijiji vinne, kijiji cha tano ndo kinaelekea kwenye usajili. Senta ya hii kata ni Mwanduighembe. TAMISEMI wanapotoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hivi vituo huwa wanaangalia fakta mbalimbali. Moja, uhitaji, yani uhitaji kwa maana number of the people, lakini mbili, accessibility, the point ambapo kila mmoja ataweza kukiaccess. Hoja kwamba kulikuwa na kituo kimehamishwa, yani mhamishaji ni nani au alikubaliana na nani? Kituo kinajengwa na TAMISEMI, na TAMISEMI wana vigezo vyao, na ndio maana kuna kata zingine hazina vituo, lakini bado hawajapelekewa vituo kwa sababu wameangalia vigezo kwamba tupeleke wapi kwanza. Lakini mimi nimefanya ziara mara mbili Ndulungu baada ya kusikia hizo tetesi kwamba bwana, watu wa Ndulungu wanalalamika kwamba kituo cha afya kimehamishwa kutoka kwao, na nikazungumza nao. Mara ya kwanza nikawauliza, nyie mnadhani kwamba tunahitaji nini? Kwa sababu mipango ya serikali ni kwamba Ndulungu wajengewe barabara ambao wametengewa almost milioni 300 na kitu hivi kwa ajili ya ujenzi wa barabara, na kituo cha afya kikajengwa senta ambayo ni Mwanduighembe. Huku hakuna barabara kabisa, tulete barabara ili hata itapokuwa kituo kiko tayari nyie muweze kufika kwa urahisi. Lakini nikawaachia hili jambo kwao, nikamwambia sisi serikali tunafanya kwa niaba ya wananchi. Ikiwa mtaamua nyie kama wananchi kwamba mnataka kituo cha afya kisiwepo Mwanduighembe kwa vigezo ambavyo mnaona kwamba vitakuwa valid, niandikieni na pigeni kura mniletee, then mimi nitawashawishi watu TAMISEMI, afu tutapima vigezo vyao na vigezo vyetu tufanye maamuzi.